Tukiangalia historia naona kabisa historia iko upande wa Urusi katika upande wa China katika vita. Ukiangalia vizuri historia unaona wazi kabisa ya kwamba historia haimbebi sana Mchina. Ukiangalia kiundani zaidi unaona wazi kabisa kwa upande wa vita historia haimbebi Mchina hata kidogo. Lakini pia vile vile unagundua kwamba Mchina pengine ana sita sita kwa sababu mbinu pekee ambayo Marekani amekuwa akiitumia katika mataifa ambayo anadhani yameshindikana ni mbinu ya kuwekea mataifa mengine vikwazo, kwa sababu Marekani atakapoona wewe upo kinyume na yeye, atakapoona wewe unakwenda kinyume na yeye, au atakapoona wewe unahatarisha kwa asilimia kubwa usalama wake katika baadhi ya maeneo, atakapoona wewe unahatarisha uwepo ama uhai wa pesa yake ambao ni dola, basi Marekani amekuwa mwepesi sana wa kuwekea mataifa mengine vikwazo ili asinyenyuke kiuchumi. Sasa hatujui kwa upande wa China itakuwaje, kwa sababu China ni moja pia ya taifa kubwa lenye nguvu duniani, ni moja ya taifa kubwa ambalo linailisha dunia, ni moja ya taifa kubwa ambalo pia linaijenga dunia, ni moja ya taifa kubwa ambalo pia linategemewa na dunia, ni moja ya taifa kubwa ambalo limepiga hatua sana kwa miaka 30 pekee, kwa sababu Marekani wao walijenga ile nchi kwa miaka almost 400. Marekani walijenga ile nchi kwa miaka almost 400 ndio ikafika pale ilipo Marekani. Tena walijenga kwa kutumia mgongo wa watumwa. Watumwa ndio walijenga Marekani. Watumwa ndio walidesign jiji la Washington. Watumwa ndio waliinyanyua Marekani ikafika pale ilipo. Maana yake ni kwamba isingekuwa watumwa weusi kupelekwa Marekani kuanzia mwaka 1441, mwaka 1508 na 9 na 30, isingekuwa watumwa weusi kutoka Afrika Magharibi kwenda Marekani, maanake Marekani isingekuwa taifa kubwa lenye nguvu leo hii. Watumwa ndo wamejenga Marekani. Japo watu wengi wanasema hapana, sio kweli, ni watumwa wamejenga Marekani. Na mpaka leo hii wahamiaji wanaofanya kazi viwandani, wanaofanya kazi ngumu nchini Marekani ni wahamiaji na watu weusi, lakini sio wazungu. Lakini China wao wametumia miaka almost miaka 30 tu, Mchina tayari aishakuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani. Faida kubwa ya China pengine watu ni wengi sana, rasilimali watu, sababu mpaka mwaka 1940 na 50 Mchina alikuwa na watu wasiopungua milioni 500, milioni 600. Kwa watu ni wengi China, wamesaidia pakubwa China, kwa sababu unapokuwa na watu wengi na kusaidia kama taifa kupiga hatua, unakuwa na labor force, unakuwa na watu wa kufanya kazi wengi zaidi. Sasa Mchina ametumia miaka 30 pekee kujenga China pale ilipo leo, na Mchina ametumia miaka 20 pekee kuionyesha dunia kwamba yeye ameshakuwa taifa kubwa duniani. Sema sasa, changamoto kubwa ya Mchina ni wazi kwamba uchumi wa China upo chini ya mikono ya Marekani. Hapo ndo changamoto kubwa sana. Uchumi wa China unategemea sana soko kutoka barani Ulaya. Uchumi wa China unategemea sana soko kutoka nchini Marekani. Uchumi wa China unategemea sana soko kutoka Australia. Uchumi wa China unategemea sana soko kutoka Canada. Kwa maana kwamba Mchina, uchumi wa China kuna wazungu zaidi ya milioni 700 ambao kwa asilimia kubwa ni wateja muhimu na ni wateja wa kudumu wa bidhaa mbalimbali kutoka nchini China. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Sasa Mchina atafanyaje? Ndio maana ukiona Marekani anavimba na Marekani anajiamini kumtandika Mchina, na Marekani amejipanga kumtandika Mchina, kwa sababu Mchina anamtegemea pia Marekani kwenye soko la dunia, kwenye biashara zake. Na niliwaambia mwanzoni kabisa kwamba kuna wawekezaji zaidi ya 20,000 nchini China. Kuna makampuni mengi sana ya wazungu nchini China, na Elon Musk mwenyewe ameenda kuwekeza China mwaka huu mwezi wa sio mwaka huu, tangu mwaka juzi, ila mwaka huu ameenda kuwekeza zaidi nchini China. Kampuni kubwa ya Tesla imeshafungua ofisi, inajenga kiwanda kikubwa cha biashara nchini China. Kwa kuna wawekezaji wengi sana wakubwa wa Marekani kwenye kilimo, kwenye sayansi, kwenye nini, wapo China ambao ni wazungu, Ambao ni wa Marekani. Sasa je, itakuwaje? Itakuwaje hapo baadaye? Kwa sababu soko lipo China, na niliwaambia mwanzoni kabisa kwamba soko la dunia liko China, kwamba uchumi umehamia mashariki mwa dunia, uchumi wa dunia uko China. Sasa Mchina yeye kwenye vita, historia imbebi sana. Mchina hana records yoyote ile kwenye vita, hana records yoyote ile nzuri kwenye vita. Kwa kwenye vita Mchina hayuko vizuri sana, kwa sababu katika historia haimpi nafasi Mchina kama ni watu wazuri sana kwenye vita, ukifananisha na Irani. Waajemi katika historia inawabeba wa Irani, historia inawabeba wa Irani ni wabaya sana kwenye vita, kama ilivyo kwa Korea Kaskazini, angalau wale historia inawabeba kidogo kwenye vita, wako vizuri. Kama ilivyo kwa Urusi, Urusi wako vizuri zaidi, kwa sababu Urusi amepigana vita vingi zaidi tangu kale mpaka leo. Kwa historia ya vita inambeba zaidi Mrusi, inambeba zaidi Mkorea, inambeba zaidi Muirani, lakini Mchina kwenye vita historia haimbebi kabisa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunakwenda kushuhudia China aende sasa. China anakwenda kutengeneza historia mpya kwenye vita kwa mara ya kwanza, ndio tunaenda kuona makali ya China, tunaenda kuona ubabe na utabe wa China kwa mara ya kwanza. Lakini hapo mwanzo katika historia haimuonyeshi Mchina kama ni watu ambao wako vizuri kwenye vita. Hiyo pia ni changamoto kubwa sana. Mchina wa leo waliwahi tu kupigana vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1949, kipindi Mao Zedong anaingia madarakani, ndo aliunda jeshi akaenda kupambana na jeshi la serikali ya kipindi hicho, serikali iliyokuwa ni serikali ya kibaraka, serikali iliyokuwa inaungwa mkono na Marekani, serikali ya Kuomintang, the Kuomintang government, serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Chiang Kai-shek, alikuwa ni kibaraka. Ndo Chiang Kai-shek aliingia vitani na Mao Zedong ama Mao Zedong, na mwisho wa siku Mao Zedong akashinda vita na kumuondoa kibaraka Chiang Kai-shek kwenye ardhi ya China, na Chiang Kai-shek akakimbilia Taiwan, Taiwan ya leo. Kwa Taiwan ya leo imekuwa ikipewa support na ikifadhiliwa na Magharibi kwa miaka zaidi ya miaka 60 ama 70 iliyopita. Kwa Umoja wa Ulaya na Marekani wameanza kuisaidia na kuisupport Taiwan, sio jana wala juzi, ni kwa miaka mingi. Kwa sababu kibaraka mtiifu Chiang Kai-shek alikuwa anaungwa mkono na Marekani na Uingereza kwa miaka mingi. Sasa historia haimbebi sana Mchina kama ni watu wazuri sana vitani, ila tunakwenda kumshuhudia Mchina leo hii sasa atakapoivamia. Je, Mchina ana uwezo wa kuthubutu? Ana uwezo wa kuhatarisha? Yuko tayari, amejiandaa na vikwazo kutoka Umoja wa Ulaya, amejiandaa na vikwazo kutoka Marekani, amejiandaa na vikwazo kutoka Canada, amejiandaa na vikwazo kutoka Australia. Amejiandaa vipi? Kwa sababu Mchina atakaponyanyua mguu wake na kuivamia Taiwan, vikwazo anajiandaa. Labda pengine ndio maana sasa hivi Mchina anajiandaa sasa hivi, anaipromote pesa yake, anapromote pesa yake ili baadaye Marekani atakapomwekea vikwazo, ili vikwazo hivyo visimuathiri sana Mchina. Ndio maana sasa hivi Mchina anajiandaa sana, kwani kwamba sasa hivi Mchina katika mataifa mengi sana Mchina hatumii dola tena, anatumia pesa yake binafsi. Lakini amejiandaa kweli? Kwa sababu watawekewa vikwazo vya kutisha. Sasa historia haimbebi sana Mchina vitani. Ndio tunaenda kumshuhudia Mchina kwa mara ya kwanza. Tunakwenda kumshuhudia Mchina kwa mara ya kwanza vitani, kwa mara ya kwanza. Lakini historia hana historia ya kivita. Mchina amewahi kutawaliwa na amewahi kupigwa na Japan, sio zaidi ya mara moja. Baadhi ya maeneo mengi ya Mchina kama Manchuria yamewahi kuwa chini ya Japan. Taiwan imewahi kuwa chini ya Japan vile vile. Umeona? Na Mchina amewahi kutawaliwa na Japan kwa miaka zaidi ya 200, 100. Kwa Mchina wapo mwanzo hakuwa mzuri sana kwenye vita.
Sio mzuri sana kwenye vita, kwa sababu amekuwa akipigwa sana na Mjapani. Sasa je, tunakwenda kumshuhudia Mchina tena? Je, Mchina ataweza kuhimili vikwazo vya Marekani? Mchina ataweza kuikomboa Taiwani? Ataweza? Yuko tayari kurudi nyuma anze moja? Yuko tayari kufilisiwa? Yuko tayari kuhimili vikwazo? Yuko ataweza? Kwa sababu historia haionyeshi kama Mchina ni mzuri vitani. Ndio tunakwenda kumshuhudia Mchina tena kwa mara nyingine. Asanteni sana Wakurungwa. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nakaribisha wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, na wote ambao wako tayari kupata kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani wapige simu namba 0762155025. Na wote ambao wako tayari pia kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia ili wapate taarifa na maarifa wapige simu namba 0762155025, 0762155025. Asanteni sana.